Ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, endelea kutufundisha siri za ufalme ili Baba tukapate kufanikiwa kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Leo tunaendelea na somo letu, usiwaonee wivu wasio haki. Lakini somo dogo chini ya hilo somo kuu ni kwamba mafanikio yanatoka moyoni mwako. Mafanikio yanatoka moyoni mwako. Hebu sema, mafanikio yanatoka moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio yanatoka moyoni mwako. Sema 1 2 3, mafanikio yanatoka moyoni mwako. Sema 1 2 3. Yako moyoni mwako na yanatokea moyoni mwako. Ndio ujumbe nitakaokuwa ninauzungumza leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vyovyote vile unavyowaza, kama hutambui kwamba mafanikio ni moyo wako na yanatoka moyoni mwako, hata tukikuombea, hata tukikupa fedha ukafanye kitu, hautafanikiwa. Mafanikio yanatokea moyoni mwako. Mafanikio ya huduma, mafanikio ya biashara, mafanikio ya masomo, mafanikio ya ndoa, mafanikio ya kila aina yanatoka moyoni mwako. Labda tuseme hivi, vile unavyoona ndivyo itakavyokuwa. Vile unavyoona ndivyo itakavyokuwa. Vile unavyojiona ndivyo unavyo, hivyo ndivyo vitakavyoonekana. Ukiona huna, hutapata chochote. Mungu Baba, fungua akili zetu, fungua na mioyo yetu tupate kuelewa. Nitaanza na Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza, Biblia inasema, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, maandiko yanasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Nirudie tena, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Lakini utakuta hapa tu tuanzie, utakuta mtu wa Mungu labda kama hivi Mwangomile, unakuta kwamba labda ameuza mandazi hajakupata msoko, au labda ametengeneza sahani 10 za ubwabwa hazikuuzika. Natolea tu mfano. Kesa ananielewa. Sasa wewe unachocheka ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi yaani wewe usimmind huyu. Wewe sikiliza mafundisho. Haleluya. Biblia inasema umebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Sasa umepika sahani 10 za ubwabwa hukupata mteja.
Unaweza ukaanza kudhani nina laana. Unaweza ukaanza kuamini nina laana. Huna laana yoyote. Unaweza kuamini kwamba nilipoweka genge pana laana, ukachukua udongo ukasafiri nao labda kwenda Mbeya, kuna kongamano la kukomboa udongo. Pamoja na mambo hayo na yanawasaidia watu, hao ni wale wanaoanza imani, ila wewe hakuna cha udongo wako kuwa umelaaniwa, wala ardhi yako kuwa imelaaniwa, iwe inahitaji ukombozi. Wewe endelea kuamini umebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Yaani kwenye ulimwengu wa roho wewe umebarikiwa. Sasa ni kweli pesa sio baraka, ila ni matokeo ya baraka. Watoto sio baraka, lakini ni matokeo ya mtu aliyebarikiwa. Ajira nzuri yenye mshahara mkubwa sio baraka, lakini ni matokeo ya aliyebarikiwa. Kwa hiyo ndio maana huwa tunatumia maneno hayo tukimaanisha hiki au kile, na hatukosei tukisema nimebarikiwa na kumbe una nyumba 10, unamaanisha hivyo. Hukosei, lakini si kweli kwamba zile nyumba ndio baraka yenyewe. Nyumba zile ni matokeo ya kwamba ulibarikiwa. Yale magari ulionayo ni matokeo ya kwamba ulibarikiwa. Yule mume mzuri anayekupenda, anakutunza, anakujali, huyo ni matokeo ya baraka ambayo Mungu alikupa. Ikiwa ina maana ya kwamba unapokuwa huna mume sio kwamba hujabarikiwa. Ikiwa ina maana ya kwamba unavyokuwa huna nyumba sio kwamba hujabarikiwa. Usiseme sijabarikiwa unavyokuwa huna fedha, kwa sababu baraka inaanza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inaweza isiwe inaonekana kwa macho, na ndio maana watu wanaoangalia mwilini wanaweza wakakubeza, lakini hawajui kwenye ulimwengu wa roho wewe ni nani, na kwenye ulimwengu wa roho umepewa cheo gani. Baada ya muda vitaanza kudhihirika, wanaanza kushangaa. Sasa wewe usiwe mmoja wao hata kuhusu maisha yako mwenyewe. Elewa kwenye maisha yako umebarikiwa kwa baraka zote. Baraka zote kwa ninyi wakina dada ni pamoja na mume mzuri kwa baraka zote, ni pamoja na watoto watakaomcha Mungu, baraka zote ni pamoja na kuwa na mahali pa kukaa na usafiri mzuri, ni baraka zote. Ni pamoja na kuwa na uwepo wa Mungu, upako na mambo mengine yote, ni baraka zote. Umebarikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Unatakiwa ujue kwanza hivyo. Ukiona bado haionekani, si maana yake huna. Ukiona kwamba bado huna pesa, sio maana yake una laana. Ukiona kwamba bado hujaolewa, sio maana yake una laana. Yaani mdada na miaka ya 30 tu anaanza kusema mimi nina laana ya kukataliwa. Nani akakwambia umekataliwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Usijiweke huko. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Umebarikiwa kwa baraka zote zote katika ulimwengu wa roho. Sasa hebu tuangalie, tusome kwa pamoja na andiko lifuatalo. Yaani huo ukweli tuutafakari kwa pamoja na kilichoandikwa kwenye waraka wa Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe Siku za leo ukianza kuwahubiri unawaambia wapenzi, lisikilizeni neno la Bwana, wanaanza kusema mchungaji amekengeuka, anasema wapenzi. Lakini hapa ni mtume wa Mungu Yohana akaandika mpenzi. Kwa hata wewe nikisimama hapa nikawa nasema mpenzi, haleluya. Kuna mchekeshaji mmoja wa Kenya huwa anachekesha sema, bwana, injili za majuu kule tofauti na injili za huku. Wewe unaambiwa mwambie jirani yako wewe ni kondoo wa Yesu. Wewe ni kondoo. Lakini kule majuu unaambiwa, oh, I'm preaching, I bring the word of God to you baby. How are you? You are blessed of God baby. Sasa anasema hata kama hujaolewa unatoka unajisikia vizuri, umeitwa baby. Lakini kwenye mahubiri yetu haya unaitwa kondoo. Ni vichekesho tu, lakini kuna vimantiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Lakini umeshabarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho, ikimaanisha roho yako. Lakini hizo baraka katika ulimwengu wa roho zingine hazionekani katika maisha yako kwa sababu roho yako haijazitambua na haijaziamini kwamba ni zake, haijaanza kuzidai, kuzipokea. Sasa jinsi inavyoendelea kujua na kuelewa na kuamini ndivyo inavyoongezeka. Mungu kwenye maisha yetu haongezeki. Nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu haiongezeki, ila matokeo yanaongezeka kwa kiwango chetu cha kukua kumjua Mungu, kiwango chetu cha kukua imani. Kwa kuwa ninaweza nikawa sijui katika ulimwengu wa roho nimepewa neema ya kuponya kansa, nikawa roho yangu bado haiamini hivyo. Nikimwona mtu mwenye mashida ya kichwa ninakuwa rahisi kuomba, anapona hapo hapo. Lakini nikiona mwenye kansa ninadhani ni jambo kubwa. Kwa hiyo siku mbili tatu za mwanzo nitashindwa kuponya kansa, lakini miaka miwili imepita, nimeshajua njia za Mungu, naanza kuona kuponya kansa ni rahisi. Hapa hajabadilika Mungu, hapo hajabadilika neno la Mungu, wala Roho Mtakatifu hajabadilika, ila mimi nimekuwa kwenye kujua Mungu alivyo na ahadi zake na neno lake kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ndipo amesema hapa, kama roho yako inavyofanikiwa. Roho yako inavyofanikiwa ni kama anazungumza kwamba kuna mafanikio endelevu katika maisha ya mtu. Ni kama vile unaongezeka. Kama tungeyapima, labda una mafanikio namba 10, alafu sasa una mafanikio namba 30, alafu sasa una mafanikio namba 50. Ni kama vile inaleta fikra ya hivyo, inaweza kufanya ukafikiri ndivyo ilivyo, lakini kiukweli hapana. Ilishafanywa tayari na Mungu juu yako. Mungu alishafanya tayari. Umebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho, ila unaongezeka wewe kwenye kukulia aliyoyafanya Mungu kwenye maisha yako. Unavyoendelea kukua kwa kuamini na kuelewa neno la Mungu, hapo ndipo tunasema roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo kwa kiwango ambavyo roho yako imepokea, ndivyo kwa kiwango utaona katika ulimwengu wa mwili. Anasema uwe na afya sawasawa na ulivyofanikiwa katika roho.
Uwe na mafanikio dukani kwako, shambani kwako, sawasawa na ulivyofanikiwa katika roho. Ndivyo anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko uwezekano wa kwamba kuna mambo katika ulimwengu wa roho wewe hujayaona katika ulimwengu wa mwili. Ndiyo maana mtume anamwombea huyu anayemwita mpenzi. Ninasema nini? Ukiunganisha hizi mbili, maana yake mafanikio yako tayari moyoni mwako. Nikisema moyo, ninamaanisha roho yako plus nafsi yako. Roho imefanikiwa tayari, roho imebarikiwa tayari, lakini nafsi yako ambayo ipo kwenye uelewa na kwenye kuhisi mambo inaweza ikawa haijafundishwa, haijazoeshwa kuelewa ya kwamba nimefanikiwa. Nitakupa mfano wa watu wawili. Chukulia mtu ambaye toka amezaliwa wanakula mlo mmoja au wanakula wanapiga desh. Moyo wake umezoea chakula kutokuwepo. Siku kutakapokuwa na chakula, hata kama ni kingi, yeye ataamini hakitakuwepo kesho. Kwa hiyo anaweza akile kingi leo akidhani kesho hakitakuwepo, lakini akashangaa kesho tena kipo. Nafsi inafika hatua inazoea, anaanza kula kichache kwa sababu ana uhakika na mchana saa 7 nitakula. Anakula kichache kwa sababu ana uhakika na jioni nitakula. Tofauti na yule ambaye anadhani jioni hakitakuwepo, anaweza ale sana. Hoja yangu ni nini? Nafsi inaamini sitapata tena, sitapata tena. Kwa nini anayeshindwa leo kesho atashindwa tena? Aliyekosa wateja leo kesho atakosa tena, kama akili yake hataifundisha neno la Mungu. Ni kwa sababu roho imeanza kuzoea hii biashara haina wateja, hii biashara sitafanikiwa. Nikawa naongea na watu wawili, ni watu wa nyumba moja, ni mume na mke. Anasema hizi bidhaa tunazouza, akizichukua mume wangu azunguke auze, anarudi hajauza hata moja. Nikizichukua mimi nikazunguka kuuza, ninarudi nikiwa nimezimaliza. Nikashtuka, nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema mimi nadhani mume wangu ana fikra potofu, anatoka akiwa anaamini sasa hivi biashara ngumu, pesa hakuna, Samia amezibana, watu hawana pesa. Ukitoka nyumbani na fikra ya namna hiyo, ni kweli hutauza. Lakini anasema mimi nikitoka huwa natoka nimemshukuru Mungu tayari kwamba wateja ninao na fedha ninapata. Anasema mchungaji, huwezi kuamini, lazima ninarudi nyumbani na pesa, vitu vyote nimeuza. Nikawa nimetaka kujua, ndio narudi hukwambia mafanikio yako moyoni. Wewe jiulize tofauti ni nini? Mbona bidhaa ni zile zile? Anasema nilivyokuwa nafanikiwa kuuza namna hiyo, Dada mmoja akasema, wewe unauza sana, naomba twende wote. Anasema siku hiyo niliuza kwa shida, kwa sababu nikawa namwambia au labda alikuloga. Akasema hapana mchungaji, ila nilielewa tunavyokuwa pamoja. Yeye kila saa anasema yani pesa hakuna, na hii biashara ni ngumu, sijui nini. Anasema kwa sababu hiyo hatukuuza. Nikupe kuelewa, hayo maneno unayoyasema yanatokana na unachowaza, na hicho unachowaza kinatokana na unavyoamini moyoni. Narudi kukwambia pesa zipo. Watu wana mabilioni na mabilioni. Huwa nakwambia kila mara, sijui kama huwa mnafanya, kama unadhani hakuna pesa, wewe toka tu nenda pale Bahi Road, simama, angalia, utaona masemitrela yaliyobeba mizigo toka asubuhi mpaka jioni, unaweza ukahesabu 1000 yamepita, yote yamebeba mali. Halafu unasema mimi sina, lakini mbona hawa wanayo? Na hiyo ni mali. Achilia mbali magari madogo, yatapita kwa maelfu siku hii moja, na kesho atakuja sio yale yale, mengine. Nenda Dar es Salaam, angalia magorofa toka mtaa mpaka mtaa, rudi tena angalia mtaa mwingine, magorofa yote hayo ni mabilioni ya pesa. Halafu wewe unasema pesa hazipo. Ni fikra yako ndiyo inayokufanya uwe na mpaka wa kushindwa. Lakini utakapobadilika ukaanza kuona nimebarikiwa, ninavyo vyote. Kama nimeamua kuuza samaki, wateja wa kula samaki hizo wapo. Pesa ziwepo zisiwepo mifukoni mwa watu, watu watanunua ili wale. Lazima nitauza. Nimeamua kuuza chapati, chapati nitauza, kwa sababu watu hawaachi kula. Kuwe kuna mishahara, kuwe hakuna mishahara. Ukienda na fikra ya namna hiyo, wewe hutashindwa. Sasa turudi kwenye hoja yetu. Moyo wako utambue, moyo wako uamini ya kwamba umebarikiwa. Moyo wako utambue, moyo wako uamini ulishafanikiwa tayari. Ona hayo mafanikio katika ulimwengu wa roho kiuhalisi. Mafanikio ni ya moyoni. Na nilivyokuwa naendelea kutafakari hoja hii, nikasema kwa lugha ya Kiingereza, success is dominion. Kwa neno lilotajwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 1 na mstari wa 26, na tufanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Umepewa kutawala pamoja na Kristo. Huko kutawala kunafanyika na roho yako. You have dominion. Ukifuga mifugo ikafa, ni roho yako imeshindwa kutawala. Ukipanda mazao yakashindwa kuzaa, ni roho yako imeshindwa kutawala, kwa sababu umepewa kuitisha nchi, umepewa kuzaa na kuongezeka. Unavyoshindwa ni roho yako, sio watu wanaokuharibia. Hata akiwepo mchawi hawezi kukuloga ukiwa umeamini hivyo. Unabanwa na unaharibikiwa kwa sababu tu ya roho yako. Hebu sema amen. Kama awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini? Hicho unachoona ndicho kitakachokuwa. Wewe unaona nini?
Hicho unachoona ndicho kitakachokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea, ninaomba uangalie pamoja na mimi kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 3. Sura ya 4. Biblia inasema hivi. Nitakusomea sura ya 4 mstari wa 8. Neno linasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Na hayo ndiyo mambo ambayo shetani anasema na sisi. Unaambiwa hutakuwa na fedha na dhahabu kama hunisujudii mimi. Hutakuwa na mshahara mkubwa kama hunisujudii mimi. Unaonyeshwa fahari. Yesu alijaribiwa hivyo. Lakini je, Yesu aliipata hiyo fahari ya dunia kwa kumsujudia Yesu? Kwa kumsujudia shetani? Yesu hakuipata hiyo fahari kwa njia ya kumsujudia shetani. Ni kweli alikuja duniani arejeshe hizo fahari kutoka mikononi mwa Ibilisi zije mikononi mwa mwanadamu. Na hapo Yesu alielewa kabisa. Linaitwa jaribu kwa sababu lilikuwa na ukweli ndani yake. Lilikuwa ni jambo. Kwa mfano, kwa mtu mwenye mamilioni, milioni 1 sio jaribu. Lakini kwa mtu ambaye hujapata hata 1,000 kwa siku 10, alafu ikawekwa hapo milioni, inaweza ikawa jaribu. Kwa hiyo kwa Yesu akiwa mwanadamu kuonyeshwa fahari ya dunia ilikuwa ni jaribu, ndio, kwa sababu ndicho alichokuja kufanya, kurejesha hiyo fahari irudi mikononi mwa Adamu. Na anapewa njia rahisi, ni kumsujudia tu shetani. Lakini Yesu akajua hivyo ndivyo Adamu wa kwanza alivyopoteza. Sasa nisikupeleke huko sana, ninataka ujue kutokana na Ufunuo sura ya 15. Hebu tuangalie Ufunuo sura ya 11, ni sura ya 11. Ufunuo sura ya 11. Somo langu, usimhusudu asiye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 11 na mstari wa 15, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele. Yesu alivyokataa kusujudu kwa Ibilisi, aliifuata njia halisi, na njia halisi ilikuwa ni kwa mauti ya msalaba. Kwa njia ya mauti ya msalaba, vilivyokuwa vimekuwa vya Ibilisi kwa anguko la Adamu, sasa vimerejeshwa kwenye ufalme wa Mungu. Tayari unavyo. Siku uliposema Yesu karibu, Yesu amekuja navyo kwenye maisha yako.
Wewe unavyo. Kwa hiyo kuvipata sio kwa kumsujudia Ibilisi, ni kwa kumsujudia Yesu. Kuvipata sio kwa kumtumikia shetani, ni kwa kumtumikia Yesu. Na unapotumikia Yesu unatumikia namna gani? Utambue, uamini ya kwamba vile alivyokuwa Adamu umerejeshewa. Adamu aliambiwa ukatawale, ukatawale, go and have dominion. Hicho ndicho Adamu alipoteza. Hicho ndicho kinachosababisha unaweza ukawa umesimama mahali hapa na bidhaa zako wateja wanakataa kuja. Ni kwa sababu roho yako inashindwa kutawala. Lakini ukiamini ndani ya Yesu nimerejeshewa kutawala, unatawala. Hutawali kwa nguvu ya ukoo wenu, hutawali kwa nguvu ya jina la baba yako, ila unatawala kwa nguvu ya jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ameshafanya vilivyokuwa vio vya Ibilisi vimeshakuwa vyako, nawe unamiliki pamoja naye, unamiliki pamoja naye. Na kama unamiliki, maana yake ukifuga mifugo itaitika, kwa maana unamiliki pamoja naye. Ndio maana Petro alipomkaribisha Yesu kwenye chombo chake, alivyotaka samaki, samaki walikuja, notwithstanding kwamba zile nyavu zilikuwa zimeoza. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Ni moyo wako ukomandi, moyo wako uamuru unachokitamani katika maisha yako. Yaani usiamke ukiwa mnyonge, usiamke kwenda kujaribisha. Amka ukiwa katika nafasi yako ulioipata tayari kwa sababu ya Yesu. Nimebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho, na kwa kuwa ninaamini namna hiyo, roho yangu imefanikiwa. Na kwa kuwa roho yangu imefanikiwa, nina maombi niliyoombewa tayari na mtume, ni maombi ninayojiombea mwenyewe, nifanikiwe kama roho yangu ifanikiwavyo. Kwa jina la Yesu, leo nimeshatengeneza chapati 1000, zitauzika zote. Unaenda zinauzwa zote, kwa sababu hivyo ndivyo ulivyoamuru, hivyo ndivyo unavyotawala. Yaani maisha ya imani huachi yaende, mambo yaende yatakavyo, unayalazimisha. Ila wewe huishi utakavyo, unaishi atakavyo Kristo, ili uwe na mamlaka yake. Lakini maisha yako wewe unayalazimisha, yanakuwa utakavyo, utakavyo, yanakuwa vile utakavyo, yanakuwa vile utakavyo. Sasa hii ni imani. Huwa natolea mfano mtu mmoja alikuwa na kiduka kidogo, vitu wanaweka kwenye duka la mtu, halafu asubuhi wanakwenda kuvichukua wanavining'iniza hapo Sabasaba, kwa sababu watu hawataki ufanikiwe kwenye eneo wanalofanyia biashara, wakawa wanakojoa na wakawa wanajisaidia haja kubwa. Siku zote mkojo na haja kubwa ukiukuta nyumbani kwako mlangoni, elewa huyo hakuwa anafanya anajisaidia, huyo alikuwa analaani, alikuwa anafanya uchawi dhidi ya maisha yako. Kama vile watu wanavyochukia kinyesi, kama vile watu wanavyoonea kinyaa mkojo, ndivyo anavyotaka maisha yako na bidhaa yako na nini yawe hivyo. Mtaani Waswahili wanaita Anakuwekea gundu. Umeelewa? Sasa yule akawa mwelewa, akawa anakuja anasema, badala tu ya kumwombea, nikaenda mpaka hapo, nikafika, nikakanyaga, nikaomba, nikatamka. Na yeye akajiongeza kiimani, akawa akija kanisani anaweka kwamba mauzo yangu nataka yawe elfu kadhaa. Bidhaa zake anazijua. Kwa hiyo anasema bidhaa zangu zamu hii nataka niuze mpaka fedha ifike shilingi kadhaa wiki hii. Na kwa sababu hiyo akawa anaitolea zaka kabla hajaipata. Halafu kwa sababu tulikuwa na utaratibu wa kuombea sadaka yako, kama ambavyo bado tunaendelea kuombea sadaka yako na zaka yako tunaiombea, basi anatoka akijua nimeshaomba. Kwa mfano tuseme labda, sababu walikuwa wanauza vitu vidogo vidogo tu, labda tuseme kwa mfano labda 200,000 nitauza wiki hii. Anashangaa inapofika Jumamosi ili Jumapili aje kanisani ameshauza 300,000. Kwa hiyo akija anaona kama nimeuza 300,000 zamu hii, basi mimi naweka kwamba wiki hii inayokuja niuze 400,000. Yaani Mungu akaendelea kusababisha. Kwa hiyo lilikuwa duka la kuweka vitu nje, likawa duka kamili, yakawa maduka mawili. Maduka yao sio ya kuweka tena bidhaa kwa mtu. Yalikuwa hivyo kwa sababu ya imani ya yule mwanamke. Hapo ni njia ya kufanya dominion. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuambia hivi, mpaka Yesu arudi tutaendelea kuwa na mambo ya kuhitaji. Ningepata shilingi kadhaa nitafanya hiki. Hilo wala sio la ajabu. Tatizo ni ile kuhamanika. Nitapata wapi milioni 2? Nitapata wapi milioni 10? Ni kama vile unazitafuta mahali, haziko mahali, unazo moyoni. Zione kwamba unazo, na unavotoka nje hauendi kuzitafuta, unaenda kumanifest ulichonacho ndani, kusababisha kidhihirike. Hivyo ndivyo kumiliki. Na ndio utashangaa biashara ndogo itakuwa biashara kubwa. Kwa nini uwe na biashara ya bodaboda ibaki bodaboda mwaka hadi mwaka? Isifike hatua bodaboda zimefika 20. Isifike hatua bodaboda zimekuwa bajaji, na bajaji zimekuwa minibus, na minibus zimekuwa mabasi. Kwa nini? Na sasa hivi serikali wanazungumza habari ya watu kuruhusiwa wanunue vichwa vya treni ya mwendokasi, wanunue mabehewa. Kwa nini sasa wewe usiingie huko? Uwe na mabehewa mawili matatu yanawekwa hapo, kunakuwa na mkataba namna gani utakuwa unalipwa mwisho wa mwaka. Au ununue kabisa kichwa cha treni kiwe kinatoka Dar es Salaam kinakuja na mabehewa yake. Kutakuwa na mkataba maalum, watu watakuwa wanaingia na serikali. Kwa nini isiwe wewe? That is dominion. Na usidharau mwanzo mdogo, lakini unapokuwa na mwanzo mdogo huku unawaza kushindwa, huku unajihurumia, tayari umeligeuza neno lile ukamiliki, uzae, uongezeke, uitishe nchi, utawale samaki na bahari, samaki wa baharini na ndege wa angani. Unalibadilisha hilo neno unapokuwa unajihurumia, unapokuwa unasema nitapata wapi, wakati vyote viko chini ya amri ya uwezo wako.
Vyote unaviamuru vikufuate kwa moyo wako, na vyote unavifanya vikuache kwa moyo wako. Ukoje moyo wako kuhusu mali? Ukoje moyo wako kuhusu biashara unazozifanya? Moyo wako ukoje kuhusu mazao unayoyalima? Unaona nini? Hicho unachoona ndicho kitakachokuwa. Hivi unajua mtu unaweza kumfanya akupende au ukamfanya akuchukie? Vile unavyoweka wewe moyoni ndivyo atakavyokuwa. Watu unaowaona wanakutisha ni wewe umewapa hiyo nguvu. Ndivyo kanuni zilivyo, ni roho yako hiyo, kila kitu ni roho yako. Umewahi kuona watu wanapoona mbwa wanaogopa, wanakimbia, wanafanyaje? Umewahi kuona? Na hao ndio wanang'atwa na mbwa. Lia aina ya pili ambao wao wanaona mbwa ni mbwa tu, mimi ni bwana juu ya mbwa. Anasimama, anatembea, mbwa anakuja, anamnusa, anaondoka, haogopi. Mbwa amewekewa na muumba wake kutambua harufu ya anayeogopa. Wewe unavyoogopa una harufu fulani unayotoa, inamfanya mbwa ajue wewe ni mhalifu. Kwa nini unaogopa? Kwa hiyo yule asiyeogopa mbwa wanaweza kukawa anabweka tu, bo, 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 anaendelea kutembea tu, hamna chochote. Labda wale mbwa waliokuwa trend kwamba ukiona yeyote usiyemjua rarua, labda hao. Lakini mbwa wa kawaida hao ambao huwa unawaogopa ni kwa sababu ya nafsi yako. Na ndio maana mama mmoja alikuwa mjamzito, kukawa na kichaa cha mbwa. Anaijua hii kanuni, ameshaambiwa tayari mtaani kuna kichaa cha mbwa. Kwa hiyo alivyomwona mbwa anakuja, anachaji kuja kumng'ata na ana kichaa cha mbwa, na yeye ni mjamzito, hata angesema akimbie hawezi, hata angesema achukue kitu ampige hata muua. Yeye alisimama tu, akanyosha kidole chake akasema kwa jina la Yesu. Kwa sababu hasemi kutokea kwenye hofu, mbwa alikufa pale pale. Hivyo ndivyo mamlaka inavyofanya kazi. Sema wewe kwa jina la Yesu huku unaogopa, mamlaka haifanyi kazi. Mnanielewa ninachosema? Ukamiliki ndege wa angani, ukamiliki wanyama wa duniani, have dominion. Hiyo ni mamlaka. Unafikiri Adamu alivyokuwa anawaita, huyu ni simba, huyu ni fisi, huyu ni mbwa mwitu, hawakuwa wanapita na wana makeke haya haya walionayo, lakini hawakujaribu kumrarua Adamu. Adamu was their God. Kwa hiyo hata wanadamu unaowaogopa wanakutisha kwa mamlaka unayowapa wewe. Wanyama unaowaogopa unawaogopa kwa mamlaka unayoiachia wewe. Lakini ungeendelea kujijua wewe ni mmiliki na wewe ni mtawala, wasingekutisha, maana wewe ni Mungu juu yao. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye biashara yako. Wateja wanakuja kwa sababu moyo wako una uhakika watakuja, na faida inakuja kwa sababu moyo wako una uhakika, hujaribishi. Itakuwa sawa na unavyoamini. Punga mkono wako, sema amina. Haleluya. Tumeelewana? Basi namalizia kwa kusoma Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Hawa waliookolewa wanamiliki juu ya nchi, sio wanaimba nyimbo twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni. Bado muda wa kwenda Sayuni. Wanapaswa kukaa hapa duniani na kumiliki. Yesu amesema occupy till I come. Maana yake miliki, utawale, ukifanya biashara, ukifanya na mambo mengine yote mpaka nirudi. Mambo ya kuwa mnaimba twende juu Sayuni, sasa hivi mnaimba tu manyimbo ambayo Mungu hapendi. Yeye anasema kaa utawale na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Umiliki na kutawala pamoja naye. Waweza kusema amen? Waweza kusema haleluya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni moyo wako waona nini? Na neno la Mungu linasema waambie wenye haki itakuwa heri kwao. Na mimi nakwambia itakuwa heri kwako. Unavyotoka kwenda ofisini, nenda with confidence, itakuwa heri kwako. Unavyoenda sokoni kuuza, nenda ukijua itakuwa heri kwako. Ukienda mtaani unauza kama machingai, nenda ukijua itakuwa heri kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda ukijua itakuwa heri kwako. Itakuwa heri kwa sababu umemiliki. Yaani utakavyoanza kuyaona mambo namna hiyo, ndivyo yatakavyokuwa, yatalazimishwa kuwa hivyo unavyoona. Ndivyo ilivyo kumiliki na kutawala pamoja na Kristo. Simama. Baba, tunasema asante jioni ya leo kwa neno ambalo tumelisikia. Ninaomba Baba ukalipe kutimia katika maisha ya watu hawa, katika shughuli zao ukawape kufanikiwa, katika ajira zao ukawape kufanikiwa, katika kila jambo wanalofanya ukawape kufanikiwa. Ni kwa jina la Yesu wa Nazareti, amen. Basi kwa kuwa ni ibada, unaweza ukatoa sadaka.